Tunaingia ndani ya eneo la kanisa.
Be careful.
Ya.
11986.
Be careful, step, step. Tunakwenda huku kwenye mahandaki ambayo walikuwa wakiwekwa utumwa.
Ah. Eh. Sauti kidogo babu.
Sema tunakwenda huku kwenye mahandaki ambayo walikuwa wakiwekwa hao watumwa,
Eh. Watumwa. Ya.
mabibi zetu, mababu zetu, ndio ambao walikuwa wamewekwa huku.
Siga na nini washa taa moja.
Washa taa.
Eh. Sasa humu singekuwa mnaweka taa jamani.
Kaka, unatoka au
Washa taa siga. Giza sana. Sasa utalii unakuwaje unakuwa hamna taa humu ndani jamani?
Ha?
Mngekuwa mnaweka na taa.
Imo taa humu ndani.
Naona giza.
Wewe nenda tu kwenda hujafika.
Ndio humu ndio mngeweka taa. Aha. Tuanze hapa.
hii ndio
Ah.
walikuwa wakiwekwa watumwa katika wakati huo.
Watumwa sehemu hii. Kani hapa ni chini ya kanisa au chini ya kanisa au?
Tupo chini ya kanisa
Aha, tupe story sasa hapa.
hapa, ni wamama
Aha.
na watoto.
Aha.
Chanari huko ni ya watoto tena wengine, lakini
Sasa hapo mzee, sikiliza, kwa sababu tuko katika upande huu, ukiwa unaongelea upande ule kule inakuwa kidogo kama kuna utofauti.
ilikuwa sio
Kwanza ungeongelea upande wa huko, tukitoka huku ndo tunaenda upande wa kule.
sawa. Haya, tunaanzia upande huu au kwa sababu upande huu huku si upande ambao ulikuwa sana
Mm. Mm. Mm.
huku ni kama dirisha tu lile
Ah.
ndio ambapo walikuwa wanawekwa wanapigwa mwingine pale pale
Katika maeneo haya.
katika maeneo hayo,
Mm.
Okay.
mababa zetu, mabibi zetu
Mm. Mm.
walikuwa ndio wakiwekwa pale wanapigwa
Mm.
Okay.
kwa mijeledi tena, sio kwa mijeledi.
Mm.
Ndio.
Mm.
Kwa mijeledi yani. Yaani walikuwa wanatandikwa yani hadi kiasi kwamba yani wanakopoa wako hoi bin taba na hapo wanakuja kutupa sehemu kama ile.
Wanatandikwa, wanakuja kutupwa sehemu kama hizo,
Mm.
Okay, see.
na malazi yao ndo malazi sehemu hii yote.
Oh, na sasa mzee, mimi nikiangalia hii sehemu mbona ni sehemu ambayo inaonekana ndogo sana, na jinsi mnavyojua watu ambao walikuwa wanachukuliwa mababu zetu, wingi wao kweli humo walikuwa wanaenea kweli humo?
Kuenea hawaenei, kuenea hawaenei, lakini walikuwa wengine wanagandanishwa hivi wawili au watatu.
Ehe. Okay. Ah, I see.
Hiyo ndio hali ambayo ilikuwa mabibi zetu, mababu zetu walikuwa wakifanya. Dr. David Livingstone ni mtu ambaye alipigania utumwa kukomeshwa.
Yeah. Ndio. Ndio.
Dr. wakati huo alikuwa anatoka Victoria Falls.
Okay.
Alikuja hapa mpaka Zanzibar. Zanzibar alipofika alikwenda kwa Sultan Said Said ambaye ni pamoja wakakutana pamoja hapo tena ndipo ambapo wakaona hata hii si kazi.
Ndio. Sasa. Yeah, I see. Sasa hapa sijui upande huu tuangalie nako upande ambapo walikuwa wanakaa kina mama na watoto, kwa sababu
Upande huko ndio alikuwa akikaa mama na watoto.
mama na watoto eh. Ah, hebu tuangalie upande wa pili sasa. Pako vipi upande wa pili?
Haya, piteni nyie huko.
Mama na watoto.
Lakini
Mzee mama, okay, huku ndo mama na watoto eh.
huku ni mama na watoto
Okay, huku ndo upande wa mama na watoto.
ewa ule kule upande wa wanaume.
Kule ni upande wa wanaume.
Na madirisha haya mzee haya.
Hayo madirisha tangu ya enzi hiyo.
Au miaka hiyo mpaka leo bado yapo, ndo hivyo hivyo.
Mm.
Ndio hivi hivi. Lakini haya madirisha mwanzo yalikuwa nondo au yalikuwa hivi hivi?
Madirisha hapana, madirisha ya nondo,
Ah, madirisha nondo eh?
madirisha ya nondo.
Okay. Sababu ukiangalia kama dirisha kama hili huku hili ya mtu natoka kabisa.
Huko kwa sababu udongo mwingi huko.
Ah, sawa sawa. Ah, see.
Huko udongo mwingi.
Yeah.
Haya, mzee leo ndio unataka utuhadisie sasa hapa inakuwaje, ilikuwa hivi.
Ehe.
Basi hatujui kitu, ndio maana tukakuchukua guide utuhadisie.
Mabibi zetu ndipo hapa ndio ambao walofanywa hayo.
Kwa hiyo mzee, mimi nilikuwa nataka nijue kitu kimoja, utofauti wa chumba kile kule au selo ile kule na hii hapo, utofauti wake nini?
Tofauti iko mbali. Ile kule iko ndani huko.
Iko ndani.
Na ndio ambao walikuwa wakilala mabibi.
Ndio. Ipi walikuwa na mabibi?
Hiyo huko.
Hii ya kule.
Hii ya kule. Hii naona bwana ni ya baba.
Mbona mzee, mbona tuchanganya?
Sasa changanya faili. Mzee leo vipi leo? Leo mzee uko sawa leo?
Wewe kwa hiyo hauko vizuri.
Hebu tu.
Siko sawa kweli.
Eh?
Hauko sawa.
Maana kule umetuambia ni kwa baba,
Kule ndo unatuambia mababa,
Siko sawa.
huku ni mamama.
huku katuambia mamama.
Hapana.
Eh?
Siko sawa. Leo kidogo kidogo.
Mzee tuliza munkar kidogo, bani punguza ni hebu vuta kwanza pumzi.
Pressure.
Vuta.
Vuta pumzi bwana, fikiria, kwa sababu mzee, sisi tunategemea kwamba maelezo unayotupa hapa ni maelezo ambayo sio mimi na wewe bwana, ni maelezo ambayo kila mtu atayasikia kutokana, yani wewe utakapokuwa unatuambia
Alafu atasikia duniani.
Kwa hali ilivyo.
sisi historia ambayo sio ya kweli, utatufanya na sisi tuonekane sio wa kweli. Kwa hiyo ni bora utulize akili, ujipange upya ili kusudi utupe historia ambayo iliyokaa vizuri, na ndio maana hadi tukawa tumefurahi kwa na wewe.
Sawa. Hiyo basi ndo hali ilivyokuwa mwanzo.
Ehe, ilikuwaje? Maana hapo umevuruga mafaili mzee wangu.
Vuta pumzi kwanza mzee, nimekwambia vuta pumzi, alafu tena. Ehe, akili sasa toka imekaa sawa. Aha.
Hali ndivyo ilivyokuwa baina ya mabibi zetu na hao ambao walikuwa wanatuni sisi.
Mm. Mm. Mm.
Hii ni nini moja hii. Hii imesema wa selo ya mama ya nani wa mama.
Ni selo. Selo. Kwa kina mama hii.
Ya kina mama.
Ya, uko sahihi, ya. Kwa hiyo humo ulikuwa na kina mama na watoto au kina mama peke yao?
Na baba, mama na watoto.
Mama na watoto walikuwa wanakaa katika selo hizi.
Na watoto. Selo hizi.
Na hii korido ndo watu yani wanakuja, yani ukitaka yani kupanda wanatandikwa, wanaumwa wanakusanywa, au si?
Hii kodo wanatandikiwa hapo, hapa ndo wanalala.
Da. Alo, na hii miti tokea enzi hizo mpaka leo.
Hii miti ya tangu enzi hizo.
Alo. Da.
Tangu enzi hizo mpaka hii leo.
Okay, ndio. Kwa hiyo mzee wangu, wewe umesema huku ndo ulipokuwa na kina mama na watoto.
Tena watoto.
Je, mimi nilikuwa nataka nioje kitu kimoja. Mama na watoto. Watoto je, kuhusu wale watoto ambao yani walikuwa labda wadogo sana wanaonyonya vipi wale? Na walikuwa na
Wale wanachukuliwa na wamama wenyewe.
wanachukua na mama wenyewe.
Wamama wenyewe.
Ah, ndio.
Sababu mwenye nini ni mama. Mama ndiye ambaye wana bwana ndio mwenye watoto. Sisi wanaume sisi tuna kila mmoja na mambo yake.
Na hapa kuna historia moja ambayo ni mimi nilisikia wakati nakuja na rafiki yangu BAB Seif, na historia kwamba hili kanisa ndio sehemu ambayo watu walikuwa wanakusanywa na kupelekwa katika sehemu ya ngome kuu, yaani kwamba tayari kwa kuchukuliwa na kusafirishwa kwenda kwenye nchi nyingine, nchi jirani.
Wanakupelekwa ngome kuu nyingine.
Sasa kuna kitu ambacho nilikuwa napenda nioji kwamba nilisikia kwamba katika hili kanisa kwamba kuna njia ile ambayo iko imejificha chini kwa chini, yani kama ile wanahitaji vile andaki, ndo hizi ndo andaki.
Hiyo ni kweli. Chini kwa chini ndo hizi, ndo hizi, hizi hizi, ndo andaki, ndo hizi hizi.
Ah, okay. Lakini kuna andaki moja nilisikia story kwamba unaweza ukapita afu ukatokea kule ambapo yani
Hizo tena ndo hazipo tena hizo.
zipo tena
Yaani lakini je, zipo hazipo? Tunataka tujue.
Hizo hazipo tena.
zilikuwepo, lakini
Zilikuwepo, zilikuwepo.
Zilikuwepo. Ndio tunataka jibu hilo swali.
tupe historia yake
Zilikuwepo.
Mm.
Zinakwenda huko chini kwa chini huko.
Ehe.
Chini kwa chini. Basi hakuna jingine.
Ah, okay. Ah. Lakini mzee, wewe unaonekana kweli leo wewe kidogo upo kidogo out of order, kwa sababu mimi sijategemea kwamba tutakuchukua wewe afu utakuja utatupa maelezo kama hivi au maelezo yenyewe hajitoshelezi.
Au kama vipi tubadilishe guide, maana tunataka sisi tufahamu vizuri mzee, unajua. Eh?
Bora tubadilishe guide.
Guide eh?
Bora kwa sababu siko barabara.
Kweli kwa sababu hatupati historia ya huyu kweli, yeye mwenyewe tokea kule alisema kwamba hayupo kwenye, na hapa ukiangalia hana hata ile ule munkari wa kutupa sisi historia, yani umeona?
Ah. Hayuko sawa. Basi tutokeni twende tukapate guide mwingine labda.
Yeah, of course kwenye kazi kunakuwa na vitu eh?
Niko kabisa.
Na hapa
Kweli kweli kweli.
kwa tunarudi kidogo kutafuta guide mwingine. Oya, mambo vipi mwanangu? Mwanangu nataka guide mwingine. Mzee kidogo anasema yuko sawa, hawezi kuhadithia vizuri. Tutafute guide kwanza mwingine. Tutafute guide. Tafute mzee basi guide.